Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa na kwa sababu ya uwepo wake ambao umeendelea kutuatamia. Juma hili tunaendelea na maombi ambayo tuliyaanza, na Roho Mtakatifu ananisemesha kwamba tuendelee na hayo maombi. Na maombi tulionayo ni maombi ya kuomba juu ya lango la kibali. Bwana asifiwe sana. Kile kichwa tunachotembea nacho ni umuhimu wa kuliombea lango lako la kibali. Umuhimu wa kuliombea lango lako la kibali. Mungu anaweza akawa ameweka vitu ndani yako. Anaweza akawa ameficha vitu ndani yako. Ameficha vipawa, ameficha karama kubwa, ameficha utisho wake mkubwa ndani yako. Na wewe una majibu ya watu wengi kabisa, unayo. Shetani atakachopambana nacho cha kwanza ni kuhakikisha au anaizima nyota yako au anazuia kibali chako. Haya mambo ni muhimu kuyafahamu. Na ukifahamu mambo ya namna hii utaelewa kwa nini muhimu kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari uliokuwa unatuongoza ni ule mstari unaotoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 30. Mtume Paulo wakati anaomba, alikuwa anaomba maombi. Anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Mjitahidi kuniombea nini? Kwamba nikaokolewe na wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu wa Mungu. Kile kitu nilichokibeba kikubalike. Kule ninakoenda nikapate kibali, wakanisikilize, wakanipe mkono wa shirika. Maombi yake ni nini? Anaomba kukubalika. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hauoni akisema naomba mniombee nikafundishe vizuri. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika Mungu amempa hiyo neema. Sio kwamba hahitaji kuiombea, anahitaji kuiombea, lakini saa hiyo sio mzigo wake. Huoni akisema naomba mniombee nikapate flow nzuri sana ya kuelezea mambo. Hicho kipawa anacho, hiyo neema anayo. Lakini unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na hiyo neema ndani yako, lakini adui akaenda akazuia nini? Kibali. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana kwenye duka lako, lakini shetani akazuia kibali cha wateja, wateja wasije. Kwa shida sio bidhaa ulizonazo, shida ni kibali cha bidhaa ulizonazo kwa wateja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na service nzuri sana, unaweza ukawa na huduma nzuri sana, au kwenye eneo lako unalofanyia kazi, au kwenye eneo lako la biashara, au kwenye mfumo ulio nao. Unaweza ukawa na mazingira mazuri kabisa, kila mtu akifika anasema jamani, watu wote wanatakiwa wawe wanajaa hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini angalia, watu hawaji hapo. Watu wanaenda kwenye mazingira ambayo kila mtu anashangaa, wanaachaje hapa, wanaenda kule. Ishu sio una bidhaa za aina gani, una mazingira ya aina gani. Ishu ni kibali ulicho nacho. Kuna maeneo huwa tunaenda kuomba, unaenda kuliombea duka lina bidhaa nzuri sana, hakuna mtu anaingia. Hakuna mtu anaingia. Yaani adui alichokitengeneza amehakikisha anazuia kibali. Nilienda kwenye duka moja hapo mjini kuliombea. Yule mwenye duka ananiambia, mtumishi, vitu tulivyoleta kutoka Uturuki ni vitu vya ukweli, Na kweli ukiangalia unakuta ni vitu vizuri. Lakini ananiambia kuna watu wanaingia na wakiingia wanunui. Na wakiingia wanunui. Mungu aliponipa nafasi ya kukanyaga kwenye ile duka, nilipoingia tu namna hii, cha kwanza nilichokiona kwenye ulimwengu wa roho, giza. Ni mchana na kuna mwanga. Lakini nilipoingia ndani niliona giza. Na nikamwambia yule mwenye duka, nikamwambia duka lako lina giza. Duka lako lina giza. Akaniambia inawezekana ndio sababu siuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ilibidi tuanze kuita damu ya Yesu juu ya ardhi, juu ya anga, juu ya lile eneo, kukataa hilo giza lililoachiliwa, kuzuia nini? Kibali. Kwa hiyo adui anachopambana nacho ni usipate kibali. Huyu mtu hajazuiwa mtaji, hajazuiwa kwenda Uturuki, hajazuiwa kuleta mzigo, kazuiwa asiuze. Kazuiwa asiuze. Kwa hiyo adui anaweza akashindwa kupambana na vitu vingine, lakini akaja kupambana na wewe dakika ya mwisho. Akaja kupambana na wewe dakika ya mwisho. Na ndio maana lazima Mungu akupe neema ya kusimama kwenye zamu, kusimama kwenye nafasi, kuita nguvu za Mungu juu ya kibali cha neema iliyoachiliwa juu yako. Wale wanaofuatilia habari za Daudi wanajua, na huu mfano unaweza ukakusaidia sana. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kwa mfalme wa Israeli. Tunakwenda sawa? Baba yake amemtuma. Baba yake amemtuma, nenda ukawaangalie ndugu zako. Wapi? Vitani. Kaka zake walikuwa wanajeshi kwenye jeshi la wapi? La Israeli. Na saa hiyo wameenda vitani. Wakiwa kule vitani wakakutana na mtu anaitwa nani? Goliath. Inawezekana hawakutegemea kupigana hiyo vita kwa muda mrefu namna hiyo. Na nini kiliwaweka pale vitani kwa muda mrefu? Goliath alipotokea ni kama hawakutarajia wangekutana na nani? Na Goliath. Wao walitarajia labda wangekutana tu na lile jeshi la Wafilisti la kawaida. Lakini ghafla anatokea Goliath. Wale wanaofuatilia habari za Goliath wanajua alikuwa ni jitu linalotisha. Goliath ametengenezwa kwa mifumo ya kinefili. Manefili ni majitu yaliyowahi kutokea huku duniani ambayo maumbo yao ni maumbo yanayotisha. Wengine wakiwaelezea manefili wanasema inawezekana ilikuwa ni mchanganyiko wa wale malaika walioasi na binadamu. Kwa unaweza ukaona kitu kinachotokea hapo ni kitu cha aina gani. Tunaenda sawa? Ni mtu ambalo hujui huo mguu, hujui huo mkono. Ukifuatilia vile vipimo tunavyoambiwa vya mguu, vya mkono, sijui vya umbo, maanake ni mtu linafika kule juu gorofani. Alafu ghafla ndo unaliona limetokea hapo, ndo linaongoza vita. Nani anaweza sogelea hapo? Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ni kitu ambacho umekutana nacho hujawahi kukizoea, unaanza kuwa na mashaka kwamba naweza nikarusha hata huo mkuki hata usimdhuru. Lakini pia Goliath hayuko peke yake, yuko na mtu ambaye yuko mbele na ameshika na ngao. Alafu anaongea maneno magumu ya kutukana. Anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Alafu akaongea vitu vingine vigumu zaidi, anasema hii vita ya leo hatupigani kiolela kama siku nyingine. Leo nyie tafuteni mtu mmoja upande wenu, na huku atatoka mtu mmoja ambaye ndio mimi. Tukutane hapo katikati. Ikiwa sisi tutawashinda nyie, mtakuwa watumwa wetu. Na ikiwa nyie mtatushinda sisi, tutakuwa watumwa wenu. Wamefika kwenye eneo la vita. Kwanza katukana, na matusi anayotoa anamtukana Mungu wao, anatukana majeshi yao. Yani ni mtu mwenye, kwanza ana experience ya vita, alafu mbili anawaonyesha kwamba nyie hamwezi kitu chochote. Alafu ghafla kwa sababu ya utisho aliokuja nao, Biblia inasema wote wanapomsikia na kumuona walikuwa wanajaa hofu, wasiwasi, mashaka, wanatetemeka. Nini wanafanya? Wanakimbia. Kwa walikuwa wanaenda asubuhi, wakikutana na vitisho vya Goliath, Wanakimbia, wanaenda wanajipanga, wanarudi tena jioni. Anafanya hivyo hivyo, anawatukana tena, wanaona hii kitu hatuwezi, wanakimbia tena. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 10, siku ya 15, siku ya 20. Ni hilo zoezi linaendelea. Mnatukanwa asubuhi, mnatukanwa jioni, mnakimbia. Siku ya 30 mwezi ukakata, mwezi na siku 5, mwezi na siku 10. Mmeacha watoto, mmeacha wake zenu nyumbani, wanasema baba yuko wapi? Vitani. Kumbe anaendaga asubuhi, anatukanwa, anakimbia, anarudi tena jioni, na ndio ikawa mchezo. Mungu alipowatazama wote akagundua hakuna anayeweza kupigana ile vita. Hakuna anayeweza kupigana ile vita. Nini Mungu alichofanya? Ikabidi alete mwanajeshi mwingine ambaye sio wa mifumo hiyo, hana experience hizo. Huyo mwanajeshi mwingine anaitwa Daudi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa angalia, ndani ya Daudi kuna majibu ya hilo tatizo. Maana limeshageuka limekuwa nini? Tatizo. Ndani ya Daudi kuna majibu ya hilo tatizo. Na ndio maana Daudi alipofika tu kwenye eneo la vita, na bahati nzuri muda aliyofika alikuta ndio Goliath anafanya nini? Anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hii unaisoma kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 17 ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akisema nao, Daudi ameshafika. Kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Angalia hilo neno, alikuwa akisema maneno yale yale, alikuwa akisema maneno yale yale. Na wale watu walipomsikia, walipomuona, wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana yeye Daudi aliona hiyo ni aibu. Tunatukanwa sisi, anatukanwa Mungu wetu, tunatukanwa familia zetu. Sasa hii ni aibu, hii ni fedhea. Atafanyiwa nini mtu atakayeshughulika na hili tatizo? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nyumba ya baba yake itakuwa mbali na kodi Israeli. Atatajirishwa kwa ufalme mwingi, mfalme atamuoza binti yake. Akasikiliza vitu vingi. Mstari ninaotaka uone ni mstari wa 28. Biblia inasema, naye Eliabu mkubwa wake, kaka yake aliyekuweko wapi? Vitani pale. Anasema naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hapo alipoongea na watu, hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Hasira ya kaka ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine. Alipoona kaka yake hasira zimekuwa nyingi sana, akamwacha. Biblia inasema akageuka ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Alipoona kaka yake ana hasira nyingi na yeye akamwacha kaka yake, akatafuta mtu mwingine. Niambieni, atafanyiwa nini mtu atakayeua ujamaa? Atafanyiwa nini mtu atakayeua huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini kaka yake alimjibu vibaya? Kwa sababu alimuona Daudi hajui vita. Tunaenda sawa? Mbili, Daudi sio mtu wa vita, ni mchunga kondoo wa baba yake. Bwana asifiwe sana. Tatu, hajui neema iliyoko ndani ya nani? Ya Daudi. Ajui majibu ambayo Daudi ameyabeba kwa wakati huo, ajui. Kwa hiyo anajaribu kumsema Daudi vibaya kwa ukali na kwa hasira, lakini mazingira, mfumo haumruhusu Daudi kuweko pale. Ni kama mfumo umelazimishwa. Maana Daudi pale alienda kufanya nini? Alienda kuwaangalia ndugu zake, arudishe taarifa kwa nani? Kwa baba, kwamba bado wapo na wanaendelea vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikuwa kitu chepesi. Na kwa sababu Daudi Roho Mtakatifu anamsemesha, ni saa yako, it is your time. Ulichokibeba kinatakiwa kudhihirika hapa. Ulichokibeba kinatakiwa kutokea hapa. Usikate tamaa kirahisi, usiache kirahisi. Na ndio maana pamoja na maneno magumu aliyoambiwa, ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza aliambiwa maneno magumu sana, you are a wicked one, wewe ni muovu. Kakake alimwambia vitu vizito sana. Angalia vitu unavyofanya, unataka nini hapa? Ni yale maneno ambayo mtu akikuambia unakata tamaa haraka, unachoka haraka, wengine wanazila, mwingine unaweza ukaondoka. Lakini Daudi akasema no, no. Alipoona kakake amekuwa mkali sana, akamwacha, akatafuta mtu mwingine. Saa ya kibali chako, saa ya kuinuliwa kwako, usikubali kukata tamaa haraka. Ukiona Roho Mtakatifu anakusemesha huko ndani, it is your time, ni saa yako, usikubali kukata. Maana saa unapotaka kuzaa kitu, saa kilichoko ndani yako kinapotaka kutokea, ndio saa utakayokatishwa tamaa sana. Yaani saa kile kitu ulichokibeba kinapotakiwa kuzaliwa, ndio saa watainuka kushoto, kulia, nyuma na mbele, wa kukuambia acha, haitakiwi, huwezi. Ndio saa ambayo mfumo utakuonyesha huwezi fanya kitu chochote. Na kama neema ya Mungu haitakuweko ndani yako, kama nguvu ya Mungu haitakuweko ndani yako kukusaidia, ni rahisi kukata tamaa kabla hujafikia kile kitu Mungu alichokikusudia. Daudi alikuwa anajua kabisa, ndani yangu mimi ndio nimebeba majibu ya hawa watu. Wamekaa hapa siku 40, hakuna kinachoendelea. Na wauliza maswali mengine hawanijibu, kwa sababu moja ya swali alilowauliza, huyu mtu ni nani? Hata mnamruhusu, mnamuacha atukane majeshi ya Mungu namna hii? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa anatukanaje majeshi ya Mungu aliye hai? Na nyie mpo, nyie kaka zangu si wanajeshi? Mmekuwa mkilitumikia jeshi la Israeli kwa muda mrefu, mnamwachaje huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini ni lazima kuliombea lango lako la kibali? Kwa sababu ndani yako unaweza ukawa umebeba majibu ya saa, umebeba majibu ya wakati, lakini mifumo ikakuzuia, mazingira yakakuzuia, watu waliokuzunguka wakakuzuia. Daudi amekuja na majibu, lakini watu wote wanashangaa, kijana mdogo mwekundu amekuja vitani kufanya nini?
Halo, Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amebeba majibu ya saa, amebeba majibu ya wakati. Hawa watu wamekaa hapo mwezi mmoja na siku kadhaa, hakuna kinachoendelea. Yeye ndo amekuja na utatuzi wa tatizo, lakini hakuna mtu anayetaka kumpa mkono wa nini? Washirika. Hakuna mtu anayetaka kumuunga mkono. Hakuna mtu anayetaka kufanya pamoja na yeye. Analazimisha. Niambieni, mtu akimuua huyu anafanyiwa nini? Ni kama watu wanashangaa. Wale wanajeshi inawezekana wengine walikuwa wanamdhihaki. Nasema jamani, yaani sisi tukae jeshini, tukae kwenye jeshi la Israeli muda wote, tunajua na kutumia silaha. Huyu kijana ndo anauliza maswali kama haya. Haya bwana, haya bwana. Kwa hiyo taarifa zikaanza kusambaa pale kwenye kambi ya Israeli. Bwana, kuna dogo mmoja amefika hapa. Huyu dogo tunashindwa kumuelewa. Anadai eti anataka kujua mtu atakayemuua Goliath. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanapigishana story, wanapigishana story. Wakiwa wanaendelea kuongea namna hiyo, taarifa zikamfikia nani? Sauli, mfalme wa Israeli. Taarifa zimefikaje kwa Sauli? Kuna kijana amekuja kambini, anasema yeye atamuua yule Mfilisti. Sauli akasema mleteni. Unajua matatizo yakiwa yamekuzidi, kila mtu anayekusaidia kujua unavyoweza kutatua unamtaka. Bwana asifiwe sana. Haijalishi, unaweza ukamwambia hata mtoto wako ni shauri. Haijalishi ana miaka 5. Ukiona hana cha kukushauri unaweza ukamwambia niombee. Bwana asifiwe sana. Usifanye mchezo na tatizo linapokufika shingoni. Sauli aliposikia kuna kijana ameingia kambini na anasema anaweza kushughulika na tatizo, akasema mleteni. Mleteni. Sasa issue sio kwenda kwa Sauli. Issue ni kupata kibali kwa Sauli. Akafika kwa Sauli. Sauli akaanza kumuuliza maswali. Kwa nini unasema unaweza kupigana na huyu mtu? Na neno la kwanza Sauli alilomwambia Daudi, alimwambia huwezi kupigana na mtu huyu. Ndio sentensi ya kwanza Sauli alimwambia Daudi. Alimwambia huwezi. Na akatoa sababu. Sababu alizozitoa ni zipi? Alisema mtu huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Yaani ukitoa mbali mwili lake, ukitoa mbali mabodyguard alionao, ukitoa mbali mfumo uliomtengeneza, lakini yeye mwenyewe ni mtu wa vita kuanzia ujana wake. Na wale wanaofuatilia CV ya Goliath, hakuwa mtu wa kushindwa nini? Vita. Hakuwa mtu wa kushindwa vita. Ndio maana hawa taifa la Israeli, hawa majeshi ya Mungu, walikuwa hawawezi kujichanganya haraka haraka kupigana naye. Wanaangalia na CV yake. Wanaangalia na uwezo alionao. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sauli akamwambia, kwa nini unasema unaweza? Daudi akamwambia, Bwana wangu, nilikuwa machungani, alikuja dubu. Yule dubu sikumruhusu kuharibu kondoo wa baba yangu. Alikuja simba, nilipambana na huyo simba. Kama Mungu aliniokoa na dubu, Mungu aliniokoa na simba, Mungu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli aliposikia hizo shuhuda, zile shuhuda zikampa Daudi kibali kwenye moyo wa nani? Wa Sauli. Maombi tulionayo mbele za Mungu ni yapi? Unaweza ukawa na ushuhuda, unaweza ukawa na neema iko juu yako, unaweza ukawa unajua nguvu iliyoko ndani yako, lakini adui akaenda akafunga mlango wa kibali chako. Yule anayetakiwa kukupa nafasi akakuzuia. Nataka nikuhakikishie, leo hii tunasema Daudi aliua Goliath, Daudi aliua Goliath, lakini nani alimruhusu Daudi kuua Goliath? Maana kama Sauli angekataa, Daudi angerudi nyumbani. Angerudi nyumbani na neema yake, angerudi nyumbani na shuhuda zake, angerudi nyumbani na hasira zake, kwamba mimi wangenipa mimi ningeua yule, mimi wangenipa mimi ningeua yule, lakini hawajakupa sasa. Mimi wangenipa ile kazi, wangeona matokeo. Mimi wangenipa ile tenda, wangeona matokeo. Ibilisi akijua kabisa kwamba kutakuwa na matokeo, anazuia wasije wakakupa. Maana saa unayopewa hiyo nafasi, utambulisho wako unabadilika, lugha yako inabadilika, Watu wanavyokutazama inabadilika. Baada ya Daudi kumuua Goliath, utambulisho wake ulibadilika. Ghafla Daudi haonekani tena kama kijana mdogo, wanamtazama tofauti. Na wale wanaofuatilia wanajua baada ya Daudi kuua Goliath, cheo alichopewa kwenye jeshi la Israeli, alikuwa ndio msimamizi mkuu wa masuala yote ya vita. Kuanzia hapo Daudi ndio anayeongoza nini? Vita kwenye jeshi la Israeli. Sauli akamwamini akampa hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ameua nani? Ameua Goliath. Lakini mnakumbuka waliporudi Yerusalemu, wale watu waliokuja kuwapokea walianza kumuimba Daudi hata kama walikuwa hawajawahi kumfahamu. Wanasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Nani amewaambia? Taarifa njema zilitangulia, akatangazwa kila mahali. Nataka, kwa nini Ibilisi anazuia kilichoko ndani yako kisionekane? Kwa sababu saa kilichoko ndani yako kinapoonekana kinabadilisha utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa kilichoko ndani yako kikionekana kinabadilisha kabisa utambulisho wako, kinabadilisha kabisa mifumo yako, kinabadilisha kabisa mienendo yako. Kilichoko ndani yako kikionekana kinabadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shetani hataki kilichoko ndani yako kionekane. Hataki. Kwa sababu kikionekana hicho, hatutakuita kwa jina tulilokuita mara ya kwanza. Hatutakutazama tulivyokutazama mara ya kwanza. Hatutakuunga mkono tulivyokuunga mara ya kwanza. Kila kitu kitabadilika, kila kitu kitakuwa kipya. Unisikilize. Unaweza ukadharau unachokifanya, ni kwa sababu unachokifanya hakijapata kibali. Ni kwa sababu unachokifanya hakijapata kibali. Ngoja unachokifanya kipate kibali. Mtu anaweza akadharau biashara ya vitumbua, unisikilize, ni kwa sababu haijapata kibali. Ngoja hivyo vitumbua vitangazwe mkoa mzima, vitangazwe mji mzima. Waliomdharau kwa kitu hicho hicho watamheshimu kwa kitu hicho hicho, watamheshimu kwa kitu hicho hicho. Unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni kibali cha Mungu tu. Unachohitaji ni kibali cha Mungu tu. Kwa unaweza ukaelewa watu wamebeba vitu vikubwa sana ndani yao, wamebeba neema kubwa, na ndio maana inafikaga mahali unaanza kufikiri ulichonacho hakifai, kumbe ulichonacho hakijapata kibali. Kuna mtu anaweza kafikiri biashara yangu labda sio yenyewe, labda hii kazi yangu sio yenyewe, labda nini ninachokifanya sio chenyewe, labda nifanye anachofanya fulani kwa sababu fulani amepata nini? Kibali. Kinachokutofautisha na yule unayetamani kwake ni kwamba yeye ana kibali. Watu wanamuelewa, wanampa mkono wa shirika, wanamuunga mkono. Unachokihitaji kwa Mungu wako ni kibali tu. Ukielewa hiki kitu utajua namna ya kwenda mbele za uso wa Mungu na kuomba, Mungu nifungulie milango, Mungu ninaomba kibali, Mungu ninaomba unipe kibali. Kwa nini? Kwa sababu Daudi ana majibu, lakini mtu wa kwanza aliyempokea alimkatisha tamaa. Najua moyo wako wewe. Eliabu alimwambia maneno magumu sana, umeacha kondoo wa baba na nani? Najua moyo wako jinsi ulivyo, najua jinsi ulivyo mtu mkaidi. Hapo umekuja tu kielele chako, umekuja. Ndio mtu wa kwanza aliyempokea, na ni ndugu yake, na ni ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni nani ambaye Ibilisi amemlocation mahali kwa ajili ya kukukatisha tamaa, lakini unachohitaji ni neema ya Mungu juu yako ikufungulie milango. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo utaelewa kitu gani? Tuna watu wengi sana, tuna watu wengi sana ambao wana vipawa, wana karama, wana ubunifu mkubwa, wana uwezo mkubwa. Nini Ibilisi kazuia? Walichokibeba kisikubalike. Walichokibeba kisikubalike. Kwa hiyo wanaanza kupigwa vita kwanza na watu walio karibu na wao. Wanaanza kupigwa vita na watu walio karibu na wao. Kama hiyo haitoshi, Yoyote anayetokea mbele anapiga vita hicho kitu. Usikate tamaa, usichoke, usivunjike moyo. Kadi unavyopigwa vita ndivyo kadi unavyotakiwa kuendelea kuomba juu ya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wale wenye kibali ndio wanaozuiwaga. Wale wenye neema ndio wanaozuiwaga. Wale wenye majibu makubwa ndio wanaozuiwaga. Yusufu alikuwa na majibu makubwa sana kwenye familia. Alikuwa na majibu makubwa sana kwenye familia ya Potifa. Alikuwa na majibu makubwa sana kwenye gereza la Misri. Alikuwa na majibu makubwa sana kwenye taifa la Misri. Maeneo mangapi? Manne. Angalia alivyopigwa vita. Alianza kupigwa vita na ndugu zake. Wanataka kumuua. Ili nini? Kilichoko ndani yake kisije kikaonekana. Hicho ni kitu muhimu sana kukifahamu. Ni kitu muhimu sana kukifahamu. Na ndio maana tunapokuambia simama kwenye zamu, simama kwenye maombi, ita neema ya Mungu, ita nguvu za Mungu. Omba msaada kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Mungu aingilie kati, Mungu akutetee. Sio kweli kwamba huna kitu. Sio kweli. Unacho. Ila kimekubalika wapi? Kimekubalika wapi? Nani wa kukushika mkono? Nani wa kukupeleka kwa Sauli? Na ukifika kwa Sauli, Sauli atakukubalia? Atakukubalia kwamba ukaue Goliath? Kwa lazima Mungu akupe hicho kibali, ili ukifika kwa Sauli, Sauli akwambie nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sauli alipomsikiliza Daudi na kumsikiliza, akamwambia mwanangu, nimekuelewa. Nimekuelewa. Mara ya kwanza alimuhurumia, akamwambia basi vaa hata mavazi yangu haya ya vita. Daudi alipoyavaa yalikuwa ni mazito, maana Sauli lenyewe lilikuwa pande la mtu. Daudi akasema nikienda na haya mavazi mbona ndo nitapigwa asubuhi kabisa, maana siwezi hata kutembea nayo. Na akasema haya mavazi siku ya fanyia mazoezi, siku ya jaribu. Akamwambia basi sasa unafanyaje? Akamwambia mimi niache, nitaenda na kombeo langu, nitaenda na fimbo yangu, na Bwana atamtia Mfilisti huyu kwenye uwezo wangu. Leo Bwana atakikata kichwa chake kwenye mikono yangu, ili dunia nzima ipate kujua ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Sauli akamwambia, mwanangu, nenda na Bwana awe pamoja nawe. Daudi akaondoka, ana kibali cha mfalme cha kwenda kupigana. Unapoomba mbele za Mungu, mwambie Mungu, umeweka ndani yangu. Wewe unajua nini Mungu ameweka ndani yako? Unajua nini Mungu ameweka ndani yako? Unamwambia Mungu, umeweka hiki, umeweka hiki ndani yangu, umeweka hiki ndani yangu. Ninaomba unipe kibali. Ninaomba unipe kibali. Na saa mlango wako unapofunguka, ndio saa historia yako inapobadilika. Baada ya Daudi kumuua Goliath, sio mchunga kondoo tena. Kumbuka hicho kitu. Hakurudi tena kuchunga kondoo. Biashara ya kondoo iliishia hapo hapo. Hatujui tena kondoo wa mzee Yese walienda wapi. Hatujui walichungwa na nani. Hatujui. Baada ya kuua Goliath tu, kila kitu huwa kinafanya nini? Kinabadilika. Usije ukafikiri alivaa zile nguo alizozivaa mara ya kwanza. Hakuvaa zile nguo tena.